Families from Boma Estate in Uasin Gishu County were earlier today evicted from their houses after bulldozers hired by a private developer demolished their homes. The bulldozers brought down several houses before the area leaders, led by Uasin Gishu Governor Jackson Mandago, stopped the demolition, saying his office was not aware of the exercise. The land has in the past been used as a livestock auction center. It is alleged that a private developer grabbed the land, sold it to PCEA Church, after which the court, through the church, issued the eviction order in order to allow the construction of a church.
Mimi ni mzaliwa hapa kuanzia 1978. Wamekuja hapa leo saa 12 asubuhi. Watu tukiwa tunalala. Hatuna haki.
Sisi wa Kenya.
Sisi wa Kenya.
Sisi tumezoea maisha ya usquatter. Hakuna mahali tunaenda. Notice tujapatiwa na sisi hakuna mahali tunaenda. Tunakaa mahali hapa hivi. Serikali jua mahali itatuweka.
Mtu ataletaje orders ya 2010 baada ya miaka 4 anakuja kubomoa makazi ya wananchi? Ili hali sisi kama serikali ya county tuko na title deed ya kusema hii ni mali yetu ya kuweka ng'ombe.